Tunapoongelea kuhusu mdomo wazi au mdomo sungura, hili ni tatizo kwanza mtu anazaliwa nalo, na analozaliwa nalo ni tatizo ambalo linaenda na maumbile na yes,
Sorry doctor. Fungua uanze, cheza na hizi kamera mbili tu. Mimi na huyu jamaa tuache.
hizi mbili. Okay. Yeah, ni swala ambalo ni maumbile. Maumbile haya ni ya mdomo. Sasa katika mdomo, mdomo una pati mbili. Kuna hii layer ya juu ambayo ni lip. Alafu ndani ndio kuna layer nyingine ambayo ni layer ngumu na layer laini kwa ndani zaidi. Sasa hizi layer ndizo ambazo zinaleta haya majina mawili ya mdomo wazi na mdomo sungura. Tukiwa tunaongelea mdomo sungura, tunaongelea layer hii ya juu tu ya kwamba amezaliwa imepasuka, iko wazi. Maana yake ipo wazi, haijafunga kama inavyoonekana kawaida. Huu tunaita ndio mdomo sungura. Lakini pili, mtu huyu anaweza akawa amezaliwa na hii layer ya juu ambayo ni hii lipu imepasuka, imeachia, iko wazi, na ndani pia kuna mpasuko. Sawa. Sasa ule mpasuko wa ndani kwa jina la Kiswahili wanasema ni kaka. Lakini hii mpasuko wa ndani ndio tunaita mdomo wazi. Hizo ndio term mbili ambazo zinatumika kwa kitaalamu zaidi na zinachanganya watu. Yes. Na matibabu yake ni upasuaji. Tunasema ni repair. Tuna warepair hawa watoto ambao wana mdomo wazi. Kwanza kuna criteria za kusema sasa hivi turepee mdomo sungura na sasa hivi tuje turepee mdomo wazi. Haziwezi kwenda kwa pamoja zote. Ila mdomo sungura tunaweza tukautengeneza mapema sana ndani ya miezi mara tu mtoto anapozaliwa, lakini awe amekidhi uzito wa kilo 5, lakini pia awe ana wingi wa damu ambao ni 10 na kuendelea. Kwa hapo unaweza ukafanya ule mdomo sungura. Huu mdomo wazi, kwa sababu ile ganda ni gumu na bado ule mtoto anaendelea katika hali ya ukuaji, tunasubiri at least mtoto aweze kufika angalau mwaka mmoja na kuendelea. Kwa hiyo kigezo hapa ni umri ndio unaomata. Lakini katika kuandaa, tuchukulie mtoto ambaye tayari ameshazidi zaidi ya mwaka mmoja na miaka labda 18, yuko kijijini huko, ana mdomo wazi, ana mdomo sungura, na watu wakabaini huyu anatakiwa kupata matibabu haya. Anakuja kwenye vituo kama hichi cha Edward Michaudi hapa, sawa. Tunafanya repair moja baada ya nyingine. Lakini tutaanza na mdomo wazi, baada ya mdomo sungura, baada ya kupona tunaenda kwenye mdomo wazi.
Mtazamaji wa Ayo TV, ikiwa leo ni siku ya kilele cha siku ya tabasamu duniani ambapo ilianza toka tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1 mpaka leo ikiwa ni tarehe 5 kama sikosei. Tuko na dada yetu hapa, atajitambulisha majina yake, lakini pia tutafahamu katika kilele hicho ameadhimishaje kwa namna yao. Dada, heshima yako.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Dr. Nancy.
Dr. Nancy.
Ndio.
Ndio, Dr. Nancy, tueleze kilele chenu mnaadhimishaje leo?
Kilele chetu tunaadhimisha kwa kukumbuka siku ya tabasamu duniani, hasa kwa kurudisha tabasamu lililopotea kwa wale watoto waliozaliwa wakiwa na mdomo sungura pamoja na mdomo wazi.
Okay.
Ndio.
Ambapo mpaka sasa hivi mlipokea watoto wangapi na mmeshaweza kuwatibu wangapi?
Mpaka sasa hivi huduma hii katika kituo hiki imeanza toka mwezi wa 4 na sasa mpaka sasa tumeshafanikiwa kutibu zaidi ya watoto 70.
Watoto 70.
Ndio.
Okay, na mwezi wa 4 mwaka huu.
Ndio.
Okay. Na mmeshaweza kusambaza huduma hii sehemu nyingine au kuna namna yote mnafanya ni?
Huduma hii sio kwamba inatolewa mahali hapa tu. Zipo sehemu nyingi ambazo zinaubia pamoja na shirika hili la kimataifa la Smile Train. Kwa hiyo kwa Tanzania zipo karibu partner hospital 10. Kwa hiyo sisi ni wamoja wa hizo partner hospital na wengine pia bado wanafanya hizi huduma.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na kuna huduma yote mlishia kufanya labda kwa mtu yote ikagoma ikafeli?
Kuna wakati zina feli kwa sababu matibabu sio 100% kwamba utasema kuna ambao kweli inafeli. Kwa hiyo kwa wale ambao inafeli tunasubiri baada ya muda miezi 6 tunarudia tena.
Wito kwa mzazi ambaye ana mtoto aidha amepasuka mdomo au ana hiyo mdomo sungura na anatamani sana huduma yenu afanyeje?
Kwa yeyote ambaye anapata mtoto mwenye mdomo sungura au mdomo wazi, kwanza asiogope wala asishtuke. Ni tatizo ambalo lipo Linajulikana. Kwa hiyo kwa mtoto, mzazi atakayepata mtoto wa namna hii tunamkaribisha hapa Edward Michaud. Huduma hizi ni bure kabisa, hakuna chochote atakacholipia.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, tuko na ambaye ni shuhuda ambaye tayari naye mwanae ameshafanyiwa upasuaji wa mdomo sungura. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Juliet au Mama Elizabeth.
Okay. Hebu unaweza kutuhadisia kidogo?
Siku ya kwanza kuonyeshwa mtoto wangu baada ya operation, nilishtuka sana na sikuamini hii hali na sikuweza kuipokea. Baada ya hapo nilipata pressure sana, kama baada ya siku 3 mfululizo maziwa akawa hayatoki, siwezi kunyonyesha. Baada ya hapo nikaambiwa mtoto huyu hawezi kunyonya, inabidi uwe unakamua maziwa. Sikuweza kukubaliana na hali halisi, japokuwa madaktari walijitahidi sana kunielekeza kwamba hii hali ya mdomo sungura huwa inatibika. Baada ya hapo namshukuru Mungu, baada ya mwezi mmoja niliweza kuelewa na kulipokea hili swala. Basi nikaelekezwa kuna hospitali inaitwa Edward Michaud inatoa huduma ya hawa watoto wanaozaliwa na mdomo sungura. Nikafanikiwa kumleta huyu mtoto hapa mnayemuona, akafanyiwa upasuaji na sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Baada ya hapo sikamui tena maziwa, anaweza kunyonya kabisa. Kwa hiyo nawashauri wa mama ambao wanazaa watoto wenye mdomo sungura wawalete hapa Edward Michaud Mlimani City, watapatiwa huduma bure kabisa.